Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Naam, kama unavyoona tuko na msemaji wa COASTAL UNION. Bwana msemaji, mambo vipi?
Safi bwana, mambo yanakwenda Kwema kabisa, leta habari.
Safi, kwema? Bwana, leo mna mchezo dhidi ya Young Africans. Tueleze maandalizi ya kikosi na hali zao, lakini pia morali ya kikosi ipoje kuelekea mchezo huu?
Tunachoshukuru kwamba tumekamilisha maandalizi yote muhimu ambayo tulitakiwa kuyakamilisha, ikiwemo mazoezi yetu ya mwisho, lakini hata kambi alikadhalika, pamoja na kila kitu ambacho kinatakiwa kikamilishwe, kila kitu tumekamilisha. Tunachoshukuru tu ni kwamba kila mmoja ndani ya timu anajua ukubwa wa mechi hii, lakini pia umuhimu wa mechi hii, na wanajua tunakwenda kukutana na opponent wa aina gani. Kwa hiyo kila mmoja amejipanga kuamini ya kwamba tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunafanya kile ambacho wengi hawatarajii kwamba kinaweza kutokea baada ya dakika 90.
Wengi mnaenda kufanya kile ambacho wengi hawakitarajii kinakwenda kutokea ndani ya dakika 90. Watu wangependa kufahamu ni kitu gani hicho?
Ni kuondoka tu na alama tatu katika uwanja wa Mkwakwani. Tunafahamu Young African takriban kwa mechi tatu hizi wameondoka na alama tatu tatu katika kila mechi, na ni wamekutana na opponent nao ambao ni wakubwa. Wamekutana na Simba, wamekutana na Azam, alikadhalika na Singida. Wote hao ni washindani ambao wana nguvu nao kwa upande wao, lakini hiyo mentality ndio ambayo itaumiza Mkwakwani kwa sababu watakuja na mindset ya kwamba wameshashinda mechi tatu mfululizo. Sasa hicho ndio kitu na sehemu ambayo sisi tutaitumia as advantage ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu.
Sawa. Viongozi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka Young Africans wanasema baada ya kutoka kushinda dhidi ya mtani wao kwa idadi kubwa ya magoli, bado wana morali na bado wana ile vibe la kusema kwamba wanataka waendeleze pale pale walipoishia kwenye mechi ya tarehe 5 dhidi ya mtani wao. Ninyi kama COASTAL UNION leo hii wanasema kwamba wanawaangushia jumba bovu. Hii imekaaje?
Sisi tutakachokifanya katika mchezo huu kwanza ni kuinyamazisha nchi. Kuinyamazisha nchi kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza kelele ni nyingi sana mitaani huko, na kelele zimekuwa ni za 5G, 5G, mechi ile bado haijakwisha kwao wao. Sasa tutakachofanya sisi ni kuzima zile sherehe zao na kuinyamazisha nchi ili angalau tuangalie mambo mengine msingi kama nchi. Tunafahamu sasa hivi bunge linaendelea kule, kuna mambo muhimu yanajadiliwa kwa mustakabali wa kinchi, lakini hakuna mtu anayapa priority kwa sababu ya haya ambayo hizi sherehe na kelele ambazo zinaendelea. Kwa hiyo mechi hii sisi leo tutaitumia kwa ajili ya kuinyamazisha nchi, tuiweke stable, turudi tuendelee na shughuli zetu za kawaida.
Kwamba kwa sasa mambo mengine ni kama hayaendi hivi kwa sababu watu bado wanasherehekea 5G.
Si wao pia wametangaza bwana kwamba walikuwa wanaendelea na sherehe na wataendelea leo na sherehe. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tutakachokifanya kwa siku ya leo ni kuzima zile sherehe na kuzima kelele zote ambazo zinaendelea ili angalau sasa nchi ibaki stable, na kama ambavyo nimekuambia kwamba tutafanya kile ambacho watu wengi hawakitarajii ndani ya dakika 90.
Sawa, kwa upande wa kikosi chako cha COASTAL UNION, labda kuna mchezaji yeyote atakayekosekana kutokana labda na sababu mbalimbali kwenye mchezo huu?
Moja ya mchezaji ambaye tutamkosa ni Khatib Kombo ambaye alikuwa na majeraha, na bahati nzuri tu ukiachana na yeye kwa sehemu ile kuna Feli Mulumba na amerejea, alikadhalika Goban, mchezaji wetu wa Croatia yule naye amerejea. Kwa hiyo kuna option nyingine pia za backline huku. Kwa hiyo haiwezi kutuathiri sana, na bahati nzuri ni kwamba hawa wote wamerudi na ari kubwa sana ya kuweza kuitumikia klabu yetu.
Wewe msemaji unakaa karibu na wachezaji na mnapiga nao stori nyingi nje na hizi za uwanjani, lakini pia stori zingine za nje ya uwanja. Labda kuelekea mechi hii wachezaji wamekuahidi nini kama msemaji wa semaji lao wamekuahidi nini?
Mara ya mwisho tulipozungumza na Captain Ibrahim Ajib, yeye pekee amejaribu kuzungumza na wachezaji wake na wachezaji wenzake na akawaeleza ukubwa wa hii mechi, na yeye si tu ukubwa wa hii mechi, alichojaribu kuwaeleza ni umuhimu wa alama tatu katika mechi hii. Na bahati nzuri ni kwamba tunao wachezaji ambao wanaweza kucheza mechi kubwa. Ukimwondoa yeye Ibrahim Ajibu, kina Balama Mapinduzi, umeshanelewa ile ni watu ambao au kina Ley Matampi ni wachezaji ambao wamecheza vilabu vikubwa na wanaweza kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo wao kwa pamoja wao wamekuja na ari kubwa sana, na wanasema kwa namna yoyote ile hii ni mechi ya sisi kuondoka na alama.
Tunafahamu mechi ambayo inawakutanisha Wagosi wa Kaya dhidi ya timu yoyote kutokea mkoani Dar es Salaam ama timu yoyote kwenye ligi kuu inapokanyaga katika dimba la Mkwakwani huwa panachimbika. Kwa upande wako, labda Wa mashabiki watarajie kitu gani hasa cha ziada, ukiachana na kile umesema kwamba watapata matokeo ambao watu wengi hawatarajii, lakini kitu gani zaidi cha special ambacho wanatarajia kuiona leo?
Sisi hii mechi tumeiwekea vitu vitatu. Hii ni mechi kwetu ni ya furaha. Ni mechi ya furaha kwa sababu kwanza tunakwenda kuendeleza kupata ushindi, lakini ukiachana na hiyo tunakumbuka hapa katikati hapa tulifanya restructuring ya benchi letu la ufundi. Kwa hiyo furaha ambayo tutaipata baada ya ushindi dhidi ya Yanga baada ya dakika 90, tutawaongezea furaha wanachama wetu kwa kuwatangazia moja katika walimu bora kabisa kuwa sehemu ya benchi letu la ufundi. Kwa hiyo hii sisi kwetu ni mechi ya furaha bwana.
Kwamba baada ya ushindi wa leo ambao mtaupata dhidi ya Young Africans, mtawapa tena zawadi nyingine mashabiki kwa kuwatangazia mwalimu bora kabisa. Unaweza ukawaibia siri kidogo, angalau hata ni wa nchi gani?
Ni surprise, lakini ni moja katika walimu wanaotokea hapa hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni moja katika zawadi ambayo viongozi wataitoa kwa wanachama na wapenzi baada ya ushindi dhidi ya Yanga.
Msemaji, kuna namna yote ambapo mnaihofia Yanga kutokana na kikosi ambacho wanacho msimu huu?
Bahati nzuri sana ni kwamba sisi tuna kikosi bora kabisa. Kama utafuatilia mechi zetu, asilimia kubwa ya magoli ambayo yamefungwa si kwa sababu ya ufundi ambao umetokana na timu ama opponent ambayo tunacheza nao. Wengi wao ni makosa madogo madogo ambayo tunayafanya sisi. Kwa hiyo sisi hatuoni kwamba Yanga wako bora zaidi kuliko sisi. Ukijaribu kuangalia lineup yetu ndio utajua kwamba sisi tuna ubora kiasi gani. Angalia katika goalkeepers. Tuna Ley Matampi, moja katika magolikipa bora kabisa barani Afrika, na ameshaonyesha ubora huo hata katika ligi yetu ya hapa nyumbani. Mechi ambazo amecheza 4 takriban amepata clean sheet 3. Lakini ukiachana na yeye, kipa wetu namba 2 Ndikumana ni goalkeeper timu ya taifa ya Burundi na ameitwa katika michuano hii ya mechi hizi 2-3 hapa ambazo zitapigwa za kimataifa. Kwa hiyo unaona hiyo backline. Lakini ukiachana nao tuna vijana ambao tunakwenda nao pia katika tumewapandisha kina Semfuko, alkadhalika kina Bakari ambao tayari wamesha pick na wameonyesha uwezo wao mkubwa sana. Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao daraja lao ukiwaangalia wanaweza kucompete na mchezaji mwingine wa aina yoyote. Ukija ukiangalia kina Lameck Lawi, timu ya taifa ameitwa.
Hapo hapo kwa Lameck Lawi nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na msimu uliopita alichukua ile tuzo ya mchezaji bora chipukizi. Kwa msimu huu pia ameendelea kufanya vyema, labda ni nini hasa siri ya mafanikio yake?
Yeye mwenyewe ni mtu wa kujituma kwanza, ni mtu wa kujituma na ni mtu wa nidhamu na ni mtu ambaye pia amekuwa akijaribu kucheza kila mechi kama fainali. Na ni mtu ambaye ni fahari kabisa kwa klabu yetu ya Coastal Union. Lakini ukiachana na yeye pia tuna eneo la katikati la kina Semfuko pale ni sehemu ambayo tunalimiliki kwa kiasi kikubwa katika mechi zetu nyingi sana. Kwa hiyo unaona huu bora quality ya wachezaji wetu, umri wao na ni vitu ambavyo tunaamini kabisa wanaweza kucompete na kucheza na mchezaji mwingine wa aina yoyote ile.
Msemaji, mimi nikutakie kila la
Hapo hapo tunatambua mechi kama hizi ni mechi ambazo pia zinawaibua wachezaji kwa kuonesha performance zaidi ya ile ambayo imezoeleka. Kuna ahadi yoyote ambayo kama Coast mmewaahidi wachezaji kama tatu mbele ya Yanga?
Bahati nzuri sana wadhamini wetu ama miongoni mwa wafadhili wetu, miongoni mwa wanachama wetu wamekuwa wakitembelea kambi yetu mara kwa mara sana, na kuna ahadi ambazo wameshaziweka, na si kwa sababu mechi ya Yanga. Sisi tuliweka mfumo wa kila mechi zetu, ikiwa tutashinda basi kuna bonus fulani ambayo wachezaji wanaongezewa. Hii ni mfumo ambao sisi tumeweka na si kwa sababu tu ya mechi ya Yanga. Huu tumeweka mfumo kwa msimu mzima. Inapotokea mechi basi ushindi kuna bonus, kama hakuna ushindi basi wachezaji wanakuwa wamekosa hiyo bonus.
Kumalizia msemaji, yanapokuwa yanazungumzwa nje ya uwanja, nyie kama Coastal Union mnajisikiaje kuhusishwa kwamba nyie na Simba mna vinasaba?
Sijaelewa unasaba ambao unazungumzwa baina yetu sisi na Simba unatokea wapi. Labda kitu pekee ambacho watu labda niwafahamishe tu. Sisi klabu ya Coastal Union ni The Reds Club. The Reds Club ni vilabu vile ambavyo vinatumia rangi nyekundu na nyeupe. Hicho ndio kitu pekee ambacho sisi na Simba pengine kinatuhusisha. Yes, lakini nje hapo sisi hatuna usuhuba wa aina yote. Kama mtakumbuka, nadhani misimu miwili nyuma sisi tulikuwa tunahitaji walau draw tu hapa ili angalau tusishuke daraja, na tulicheza na Simba na wao wakatudidimiza. Sasa kama ingekuwa sisi ni ndugu zetu au ni watu wetu, si wangetuachia pale. Ni maneno tu ambayo yanazungumzwa kwenye majukwaa huko na kwenye vijiwe vya kahawa.
Namna yote unadhani leo ngapi mtu anakufa nyumbani?
Sisi leo kusema kweli Hatuhitaji ushindi wa mabao mengi, hatuhitaji labda ufahari wa, tunachohitaji sisi ni alama tatu tu. Iwe ushindi wa goli moja, iwe 2-1, iwe 3-2, iwe 3, iwe 4-3, lakini tunachohitaji ni walau ushindi na alama tatu hapa Mkwakwani.
Shukrani sana msemaji, nikutakia kila laheri.
Asante.
Mi nataka niambie kitu kimoja. Zile mbinu, zile sababu, zile plan tulizozitumia Arusha leo tunazifanya mara mbili yake.
Lakini Arusha mlipoteza kwa penalti.
Kwa hii haina penalti. Tunamalizana na dakika 90.
Bwana, shukrani.
Haya.
Crazy Rocket now available on PMBet.